Wanafunzi waliokuwa wanasomea katika shule ya sekondari Itaba wilayani Kibondo mkoani Kigoma wameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujengewa shule ya sekondari mpya katika kata ya Mukabuye, ambapo baadhi ya wanafunzi walihamia katika shule hiyo mpya ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule mama iliyopo kata ya Itaba, ambapo wanafunzi hao walikuwa wakitembea umbali mrefu, kitendo ambacho kilikuwa kero. Kauli hiyo wameitoa wakati Uhuru Radio FM ilipotembelea shule hiyo.
Kwa majina naitwa Cecilia Eric, ni mwanafunzi wa kidato cha nne. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mwanzoni tulikuwa tunasomea Itaba, sasa hivi tunasoma vizuri. Naahidi kwamba kwa sababu tumepata shule karibu, tutajitahidi kusoma kwa bidii ili tuweze kuleta mabadiliko au tofauti na ufaulu ambao tulikuwa tunaupata enzi tukitoka kule Itaba. Nitoe shukrani kwa Samia Suluhu Hassan kuona umuhimu wa kutuletea shule karibu sana ili tuweze kupata elimu. Na kwa sasa, kwa sababu awamu hii ni uchaguzi, tutajitahidi kumchagua aweze kuwa rais tena kwa awamu hii.
Kwa majina naitwa Nizia Rabson. Tulikuwa tunasomea kule Itaba kabla hatujajenga shule mpya, na kuna athari tulizokuwa tunazipata tulipokuwa tunasomea kule mbali. Athari mojawapo ni uchelewaji, utoro na nyakati za mvua tulikuwa tunashindwa kabisa kufika kule shuleni, lakini kwa sasa tunashukuru tumeletewa shule karibu na hatuwezi kuwa watoro tena wala hatuwezi kupata hasara kutoka nyumbani na kufika hapa. Kwa hiyo tunamwahidi Mama Samia kumchagua tena pindi utakapofika uchaguzi.
Alex Charles ni mwalimu wa shule hiyo, ambapo amesema kuwa kuwepo kwa shule hiyo kumesaidia kwa asilimia kubwa, hususan kwa wanafunzi wanaoishi katika kata hiyo.
Awali ya yote namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa shule bora aliyotujengea katika kata yetu ya Mukabuye. Shule hii imesaidia kwa asilimia kubwa wananchi wa kata ya Mukabuye, hususani wanafunzi tulionao katika kata hii. Awali walipata changamoto kubwa sana wakiwa wanasomea kata jirani ya Itaba. Ile kata ina umbali mkubwa sana, hususani kipindi cha mvua, watoto wale walikuwa wanapata changamoto ya kufika shuleni kule kwa wakati. Kwa hiyo sasa, kwa ujenzi huu wa shule ya kata ambayo katika viwango vizuri kabisa, imesaidia watoto hawa kupata elimu iliyo bora, kufika shuleni kwa wakati, na imeongeza hamasa kwa watoto hawa kupenda shule zaidi. Tunashukuru sana na tunatarajia kwa kupitia shule hizi sasa watoto wetu watapata elimu iliyo nzuri na mafanikio makubwa kabisa kwa taifa letu, na wataalamu wa baadaye watasaidia katika kizazi kijacho. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tusaidie kupata hosteli katika shule yetu ya sekondari ya Mukabuye. Pia utusaidie vifaa vya TEHAMA. Katika ulimwengu huu wa sasa teknolojia, TEHAMA ndiyo msingi wa maendeleo. Tumejengewa chumba cha TEHAMA tunacho, ila tunaomba tusaidie Mama Samia Suluhu Hassan vifaa vya TEHAMA ili watoto wetu waendane na ulimwengu wa sasa kutumia vifaa hivyo.
Kwa upande wake, afisa elimu wilaya ya Kibondo akiwakilishwa na Respicius ambaye ni afisa elimu vifaa na takwimu.
Naitwa Mwalimu Respicius Mkaitwabu, afisa elimu vifaa na takwimu, ambayo nimemwakilisha afisa elimu sekondari wilaya ya Kibondo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa mchango mkubwa katika shule za sekondari. Hapa tulipo ni shule ya sekondari Mukabuye, shule ya kata ambayo manufaa yake makubwa ni kupunguza umbali waliokuwa wanatembea wanafunzi kwenda kusoma shule jirani ya shule ya Itaba ambayo ipo kata ya Itaba. Na manufaa mengine, imepunguza sana utoro wa wanafunzi na mdondoko ambao ulikuwa unasababishwa pengine na wanafunzi kutembea umbali mrefu na wengine kuishi kwenye nyumba za kupanga wanapokuwa wanasoma mbali na majumbani kwao. Lakini mpango huu ambao umetekelezwa kwa kupitia mpango wa kuboresha elimu ya sekondari, yaani SEQUIP, imeweza kutuongezea idadi ya shule kutoka shule 20 hadi sasa tuna shule 24 ambazo kati yake shule Nne zimejengwa kwa mpango wa kuhakikisha kwamba kila kata inakuwa na shule ya sekondari. Miongoni mwa shule hizo ni pamoja na shule ya sekondari Muhambwe ambayo ipo Kibondo mjini, lakini vile vile kwa kupitia mpango huu inajengwa shule nyingine katika kata ya Kizazi ambayo ni shule ya sekondari Nyabitaka. Kwa hiyo mpango huu unaendelea kuongeza idadi ya shule na kuongeza idadi ya wanafunzi katika shule zetu, ambapo kwa kiwango kikubwa inapunguza vile vile msongamano katika shule mama.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.